Naam, kwa majina anaitwa Naftali Mabega. Mimi nasoma kilimo na nipo hapa kwa ajili ya kuhamasisheni vijana, kuhamasisha pia watu wote juu ya kuhusiana na kilimo. Jambo ambalo tunatakiwa tuelewe ni kwamba kilimo, tupo kwanza kwenye sekta ambayo ni kubwa sana, sekta ambayo ni nzuri sana. Kwa sababu gani nasema hivi? Sekta hii ndio ya kwanza kabisa kuanzishwa, ndio ya kwanza kuanzishwa na mwanzilishi wa kwanza ni Mungu mwenyewe. Mungu alianzishaje hii sekta? Katika historia ya vitabu vitakatifu vinasema kwamba hapo katika uumbaji, baada ya kuwa mwanadamu ameumbwa, mwanadamu alikabidhiwa shamba alime, alikabidhiwa bustani ya Edeni alime. Kwa hiyo hii ni sekta ambayo kiujumla ni sekta ambayo ni kubwa sana, na watu sisi kama vijana tunatakiwa tujivunie sana kuwepo katika sekta hii, na jambo ambalo tunatakiwa tulionyeshe kwanza, tutembee kifua mbele, tutembee kifua mbele kwa sababu ni sekta ambayo ni kubwa na Mungu mwenyewe anaitambua. Kwa nini labda Mungu hajaanzisha sekta zingine, hajaanzisha kwanza sekta ya kilimo? Kwa sababu kilimo kina umuhimu mkubwa sana, na jinsi ambavyo unaona kilimo kinaweza kikatoa sekta mbalimbali kama sekta ya viwanda inaweza ikapatikana pia kwenye kilimo, sekta ya biashara inaweza ikapatikana pia kwenye kilimo. Kwa hiyo kilimo, watu wakulima inabidi tutembee kifua mbele, tutembee kwa mikogo, tukiringa, kwa sababu tupo katika sekta ambayo Mungu mwenyewe anaitambua. Na baada ya Mungu kuwa ameshaanzisha, mwanadamu ambaye ni Adam akakabidhiwa ili aweze kuilima, alilima bustani ile kwa ufanisi. Kwa hiyo kijana mwenzangu, mkulima ambaye unanisikiliza, ni jambo ambalo tukatembee kwa kujivunia, kwa sababu sekta tuliopo ni kubwa, na mpaka hapo nasema kwamba kilimo kinaanzia kichwani, kilimo kina